Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia. Ni mimi wenu Maalim Hamisi Mtamwa, ni afisa habari wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Naam, leo hii tupo katika maeneo haya ya Garden City katika ukumbi huu, ukumbi ambao kuna jambo kubwa ambalo linaendelea leo hii, na jambo lenyewe ni kwamba wanasema hauwezi ukajiongoza wewe mwenyewe, isipokuwa lazima apatikane kiongozi wa kuweza kukuongoza. Ndiyo, katika hali kama hiyo, leo hii kuna uchaguzi mkuu wa Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA wa kuweza kupata viongozi ambao watakaokuwa wanaliendelezesha gurudumu hili la kuweza kuwaongoza maimamu, walimu wa madrasa na Waislamu kwa ujumla. Naam, Mwalimu Hamisi Mtamwa nipo katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuchukua taarifa, lakini pia kushiriki katika uchaguzi huo nikiwa kama afisa habari, lakini mwanachama halisi wa umoja huo. Naam, hebu tupate mawili matatu kutoka kwa afisa habari UMATA wa kanda ya Mashariki. Yeye atatupa taarifa kamili kuhusiana na uchaguzi huo ambao unaoendelea hapo leo hii.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Naam, baada ya kuwa afisa habari wa taifa shekhe na kiongozi mkuu wa taasisi ya Waja Wema naye kushiriki moja katika jambo letu ambalo tuko nalo kwa ajili ya Umoja wa Maimamu Tanzania kupata viongozi baada ya kuwa tumeanzisha taasisi hii takriban miaka miwili. Leo hii mnaona hali ya watu ndani, waimamu wamefurika namna ambavyo mnaona, lakini makusudio ya jambo hili ni kwa ajili ya uteuzi wa viongozi wa kuendeleza gurudumu hili baada ya kuwa imefanyika jitihada kubwa sana ngazi ya mkoa, ngazi ya kata, ngazi za wilaya, kote safu za uongozi zimekaa sawa. Leo tunapata viongozi wa kuanzia hapa tulipo na kuendelea katika baada ya miaka mingine inayofuata, ikiwa mitano, ikiwa 10, ikiwa moja kwa moja kwa mujibu wa katiba ambavyo itakuwa inatuelekeza. Hivyo unavyoona, hao unaoona ndani ni umma wa Kiislamu ambao wamo hivi sasa, na wengine alhamdulillah wamo katika safari kwa sababu ya safari ya kutoka ziara za kutoka mikoani, usafiri, lakini hivyo wanazungumza wanataraji inshallah kwa uwezo wake Allah kupitia tarehe ya leo tarehe 17, kupitia mkutano mkuu ambao wa semina ambao utafanyika tarehe 24 katika uwanja katika sehemu ambayo imekadiriwa na tutakuwa katika mahala hapo. Inshallah turiziki kwa hilo, na inshallah niwaombeni kwa pamoja kwamba waimamu pamoja na wale madrasa tushikamaneni kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba UMATA tunaijenga kwa umoja wetu, tutaweza kufanikiwa. Lakini pia walimu madrasa wa kina mama, walimu madrasa wa kina wa baba ambao wanafanya masomo haya katika DK, tuhakikishe tunashikamana kwa pamoja kuimarisha umoja wetu wa maimamu UMATA Tanzania. Mimi kwa jina kama alivyotambulisheni ni Ridhwani Sudi Jabir, afisa habari kanda mashariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Naam, Mwalimu Hamisi Mtamwa, kama jinsi tulivyopata taarifa kamili kutoka kwa afisa habari kanda ya Mashariki. Naam, na hapa tuna kiongozi ambaye yeye ni katika miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa wapo katika kuendelea au kuja kushiriki uchaguzi huu wa kuweza kuwapata viongozi wakubwa ambao watakaokuwa wenye kuiongoza hii taasisi yetu ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA Tanzania mzima. Naam, leo tupo na kiongozi mwenzetu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Naitwa Mwalimu Hamisi Mtamwa.
Inshallah.
Mimi ni afisa habari UMATA. Lakini pia ni mjamii Marobakia. Naam, tunataka tufahamu jina lako nani ndugu yangu?
Inshallah. Mimi naitwa Maulidi Abdallah, Maulidi Abdallah Ali Kipengele.
Naam. Naam. Kipengele. Wewe umekuja katika maeneo haya, lengo ni lipi lililokufanya uje katika ukumbi wa Garden City?
Kwanza mashallah kwamba kama ulivyoeleza, hii ni tukio adhimu kubwa sana la UMATA Tanzania taifa, umoja wa maimamu, mawalimu taifa yote.
Naam.
Kwa kuwa katika umoja huo na mimi nimo mwanzo kabisa mpaka tunafikia hatua hii, imenibidi pia nihudhurie tena, kwa sababu kiongozi lazima uwe mwenye utashi na ushawishi ili wale unaowaongoza wapate kunufaika na yale ambayo unafundishwa au unakunufaika nayo au unakuwa nayo. Hivyo kilichonileta hapa mimi ni kuhudhuria kama kawaida. Tumeanza mikutano mbalimbali mpaka leo mkutano huu mkuu adhimu wa kuchagua viongozi baada ya kuwa wale viongozi wengine muda wao umeisha. Lakini pia kwa upande mwingine ni mjumbe katika kamati kuu ya uchaguzi.
Asante sana. Naam, tumemsikia mjumbe wa kamati kuu ya uchaguzi.
UMATA ni jumuiya au taasisi inayounganisha maimamu, ina katiba, ina wanachama, ina usajili, inatakiwa kuwa na matawi, inatakiwa kuwa na ofisi, inatakiwa kutii sheria za nchi, inatakiwa kuendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi zilivyo.
Viongozi walioteuliwa katika kipindi hiki, na kama mratibu alivyosema ni mchakato, na katika mchakato kuna mabadiliko, na ndio sifa ya kiumbe hai au taasisi yote iliyo hai lazima iwe na mchakato katika ukuaji. Kuna kuongezeka wanachama na kuna kukua. Kwa hiyo hatua ya leo naomba turidhike na hatua hii ambayo ipo mbele yetu, na sote sisi wanawake, watoto, wanawake na watoto, Aisha Suleiman mkurugenzi. Vijana nafasi imeachwa wazi. Nafikiri vijana wote basi kuna nafasi hii ya vijana lazima tuiangalie kwa jicho la pili. Swala la mazingira, mkurugenzi ya mazingira Hassan Mwanyange, huyu ndio mkurugenzi wa mazingira. Kama tunavyoona sasa hivi kuna tabia nchi. Uchumi na uwezeshaji, uchumi na uwezeshaji ni Muhammad Almas Basanga mkurugenzi. Alafu madrasa ni Ustadhi mkurugenzi na naibu wake Athman Kioja.
Mkutano maalum wa uchaguzi mkuu wa viongozi taifa ukifanyika hivi leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025 Dar es Salaam. Taarifa ya kamati ya uchaguzi. Takriban mwaka mmoja na nusu umepita tangu kuanzishwa UMATA Septemba 2023. UMATA ilianzishwa na wakufunzi wa masomo ya madrasa na elimu ya dini ya Kiislamu shuleni na vyuoni. Baada ya kuasisiwa UMATA, ulikuwepo utaratibu wa kupatikana viongozi wa kuteuliwa na waasisi waliojulikana kama bodi ya wadhamini. Kuteuliwa kulilenga kupatikana viongozi wenye weledi na umakini katika utendaji ili kuleta ufanisi. Matarajio ya kupatikana viongozi wa kudumu. Kwa kuwa uongozi ulikuwa ni wa muda, ulipewa majukumu maalum yatakayopelekea kupatikana uongozi.
Mkutano ambao ni wanachama na viongozi.
Nikiwa kama afisa habari UMATA Taifa Maalim Hamisi Mtamwa nikiripoti kutoka katika ukumbi huu wa Garden City. Assalamu alaikum.